Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya ambayo yatakusababisha umnung'unikie Mungu. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri maana yake maisha yako yatamletea Mungu utukufu, wewe mwenyewe utaishia kumtukuza Mungu. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Ni washukuru wote kabisa na kuwapa hongera baada ya mapumziko ya Christmas. Naamini ulikuwa na Christmas njema, ulikuwa una mapumziko mema, na ninaamini umepata fursa ya kuweza kufanya tafakari kwa ajili ya mwaka huu wote wa 2019. Umeweza kufanya tathmini ya kile ambacho Bwana ametenda na wewe, ambacho amefanya kupitia wewe, na ambacho amefanya kwa niaba yako wewe. Kama haujapata fursa ya kufanya hivyo, basi nitakushauri uweze kufanya hivyo, kwani tumebakiza siku chache kabisa ili kuweza kumaliza mwaka wa 2019. Na hekima ya kawaida kabisa inasema kwamba kama unataka kuwa na mwaka mzuri wa 2020 ama mwaka unaofuata, basi ni vyema ukafanya tathmini ya mwaka ulioko, mwaka ambao unaishia. Ili nini? Ili uweze kufanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, uweze kuona yale maeneo ambayo ulifanya vizuri ili uweze kuendelea kuyashikilia na kuendelea na mwenendo huo na hata kuboresha. Lakini ili pia yale maeneo ambayo hukufanya vizuri, basi uweze kuyarekebisha, na kwa maana hiyo uweze kuyashughulikia katika namna ya tofauti ili uweze kupata matokeo mazuri. Tuna somo letu linalosema Ufalme wa Mungu Kwanza 2020, tukiwa tunamaanisha ufalme wa Mungu kwanza katika mwaka wa 2020. Na kwa maana hiyo ni kama natengeneza jukwaa kwa ajili ya wewe kuwa na mwaka mzuri wa 2020, mwaka ambao ufalme wa Mungu utakuwa na kipaumbele katika maisha yako, na mwaka ambao utaruhusu ufalme wa Mungu uweze kukuhudumia wewe. Ndio lengo la mafundisho haya, ni vipindi vitano. Sasa pia ukumbuka, kila tunapofika mwisho wa mwezi huwa tunapata fursa kwa wale ambao wamekuwa wakisikiliza mwezi mzima na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli, fursa ya kutoa sadaka zetu za upendo na shukrani kwa ajili ya kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kipindi chote hichi, na tumekuwa tuna mwaka mzima sasa tunamalizia mwaka. Hasa wale wasikilizaji wa redio ambayo wameanza nasi tangu Januari wanafahamu kwa mwaka mzima tumekuwa tuna vipindi kila siku cha nusu saa, tukiweza kusikia injili, tukiweza kumsikiliza Bwana Yesu kile ambacho anataka kusema nasi. Hivyo basi ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa bidii kabisa na kufundisha na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Ni kushukuru wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi na wasikilizaji wote. Lakini pia ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama kwa sadaka yako ya upendo kuhakikisha kwamba injili inawafikia wengine kwa njia ya redio. Hongera sana kwa uaminifu wako. Kwa hiyo nataka tuanze somo kwa siku 5 kama nilivyosema. Tutajikita kuangalia ni namna gani ninaweza nikautegemea ufalme wa Mungu ili niweze kuishi maisha ya ushindi kama ambavyo Yesu Kristo alikuwa amekusudia, ama kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Kumbuka rafiki, sisi kama Wakristo, sisi kama watu tuliozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba tuko katika ulimwengu huu, lakini sisi sio sehemu ya ulimwengu huu. Na kwa maana hiyo kuna utaratibu na mfumo ambao Mungu ametuwekea wa kuweza kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Na kwa maana hiyo hapa duniani unapoangalia, basi kuna mfumo wa fedha ambao ndio unatumika katika kuendesha maisha ya kila siku, lakini pia kuna mfumo wa ufalme wa Mungu ambao unatenda kazi kwa imani. Na kwa maana hiyo basi Tunachotaka kuangalia kwa siku hizi 5, tunataka tuangalie ni namna gani mimi niliyezaliwa mara ya pili nina uwezo wa kutegemea ufalme wa Mungu ukaweza kunipatia mahitaji yangu kama vile ambavyo watu wengine wanategemea fedha na kupata mahitaji yao. Tunakwenda sawa sawa. Na ndicho ambacho tutakiangalia na tutafundishana, tutaeleweshana, lakini kwa kuwa pia siku hizi 5 ni fursa ya sisi kuchangia ama kutoa sadaka ya upendo ama kutoa matoleo ya upendo kwa ajili ya kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio, basi nitakufundisha katika namna ambayo kujenga na kuimarisha imani yako, alafu nitakupa fursa ya kuweza kutendea kazi hicho ambacho umekisikia. Sasa wengine wakisikia tunasema hivyo wanapata shida, lakini ngoja nikueleze kitu hichi rafiki. Ni kama vile ningeenda mahali nikahubiri injili, nikahubiria watu kwamba kupitia imani yao kwa Yesu Kristo wana uwezo wa kupata wokovu, wana uwezo wa kuzaliwa mara ya pili, alafu nikamaliza kufundisha, alafu nisiwape watu fursa ya kutoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Nikifanya hivyo, kila mtu anayejua maana ya injili atasema kwamba wewe umechanganyikiwa, hujui unachokifanya. Vivyo hivyo ni makosa kufundisha watu, kuwaeleza ufalme wa Mungu unavyofanya kazi, alafu ukawanyima fursa ya kuweza kuchukua hatua ya imani na kuweza kuruhusu ufalme wa Mungu ukatenda kazi kwa niaba yao. Baada ya kusema hayo, twende moja kwa moja katika Mathayo mlango wa 6. Mathayo mlango wa 6, alafu tutaangalia mambo kadhaa. Mathayo mlango wa 6 tutaanza mstari ule wa 31 hadi ule wa 33. Sasa kuna mambo kadhaa hapa nataka tuyaangalie kwa ajili ya maandalizi ya mwaka wa 2020. Kwa hiyo tumesema ufalme wa Mungu kwanza 2020, ufalme wa Mungu kwanza 2020. 2020 nini? 2020. Kwamba sisi kama Wakristo, maana kumbuka rafiki, swala la mimi na wewe kuishi kwa kutegemea ufalme wa Mungu sio swala la hiari. Mtu yeyote asikudanganye. It's not an option. Sio swala la hiari. Uwezi ukaamua ukasema ya naweza nikategemea ufalme wa Mungu, naweza siutegemee. Sio swala la hiari, ni swala la lazima. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema, Bwana Yesu alisema. Angalia kitu hichi. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa nataka nisome mstari huu huu ama kifungu hichi kutoka kwenye Biblia ya Habari Njema, alafu usikie vile ambavyo anasema. Anasema hivi, Biblia ya Habari Njema. Anasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mtapewa kwa ziada. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mengine mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo anasema watu walio na wasiwasi kuhusu watakula nini, watakunywa nini, watavaa nini, anasema hawa ni watu ambao hawamjui Mungu. Hawa watu ni wapagani. Kwa kama wewe umezaliwa mara ya pili na akili yako sasa hivi inasumbuka, unapata shida kwamba utakula nini, utakunywa nini, utavaa nini. Kwa lugha nyingine unapata shida na wasiwasi na shaka na hofu kwa sababu ya mahitaji yako. Labda madeni ulionayo utalipaje, labda ada ya mtoto utalipaje, labda kodi ya nyumba utalipaje, labda utapata wapi hela ya kusafiri kwenda I don't know, msibani, ama hela ya kulipa mahari, ama kitu gani kitu gani. Kama hajasema usitafute, ila amesema usitafute katika hali ya kuwa na wasiwasi. Mtu mwenye wasiwasi maana yake nini? Maana yake ni kwamba hana uhakika. Na kama hauna uhakika maana yake nini? Maana yake ni kwamba haumpendezi Mungu. Kwa sababu Waebrania 11:6 anasema imani, sorry, 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Lakini kabla ya hapo amesemaje? Imani ni kuwa na uhakika. Kwa kama nina wasiwasi maana yake ni kwamba sina uhakika. Na kama sina uhakika maana yake ni kwamba simpendezi Mungu. Lakini sio hivyo tu. Warumi 14 mstari wa 23b, Warumi 14 mstari wa 23b anasema kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa kama nina wasiwasi kuhusu mahitaji yangu atakapopatikana, kula yangu, kunywa yangu, vaa yangu, maana yake ni kwamba siko katika imani.
Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Kwa kama sina uhakika maana yake nina wasiwasi. Kwa kama nina wasiwasi maana yake siko katika imani. Na kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo haiwezekani ukawa unatafuta chakula, unatafuta nguo ya kuvaa, unatafuta kwa habari ya malazi katika hali ya wasiwasi kwamba huna uhakika kama utapata ama hautapata, alafu ukajidanganya kwamba uko poa. Maana yake Biblia inasema kwamba sio tu kwamba humpendezi Mungu, lakini pia uko katika dhambi. Na ndio maana huwezi kuchomoka. Na ndio maana kitu cha kwanza kabisa inapofika kwenye maisha yetu na mahitaji yetu, Biblia inasema msifanye wasiwasi. Hili sio pendekezo, hili ni agizo kutoka kwa Mungu. Wakristo wengi wanafanya kama vile hili ni pendekezo. You see, anasema be anxious for nothing, usiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote. Anasema wenye wasiwasi ni watu ambao hawamjui Mungu ama ni wapagani. Sasa nikwambie wewe unanisikiliza, najua rafiki kwamba wewe umezaliwa mara ya pili, unampenda Mungu na najua unamjua Mungu. Kwa hiyo usikubali ibilisi akakurubuni ukawa na wasiwasi. Sasa wasiwasi unatokana na nini? Wasiwasi unaanza kuingia pale ambapo utajikuta wewe unategemea fedha kupata vitu badala ya kutegemea ufalme wa Mungu kupata vitu. Vitu nini? Chakula, malazi, mavazi, inaweza ikawa mahitaji mengine yote. Hivi vinaitwa vitu. Kwa hiyo una uwezo wa kuvipata kwa kutumia fedha, lakini pia una uwezo wa kuvipata kwa kutumia ufalme wa Mungu. Na Wakristo wengi hawajui haya maisha. Wakisikia namna hiyo akili inavurugika. Na maana tena tukasome nani hii? Tena tukasome kwenye Luka 12. Luka 12 tutasoma mstari wa 29 tena mpaka mstari wa 31. Luka 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Luka 12 mstari wa 29 hadi wa 31. Alafu nataka nisome pia kwenye Biblia Habari Njema, alafu usikie jinsi ambavyo inazungumzwa tena. Ni historia hiyo hiyo lakini kwa engo nyingine. Anasema hivi. Haleluya. Anasema basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo anasema watu wenye wasiwasi ni watu ambao wamevurugikiwa akili. Kwa nini? Kwa sababu wana wasiwasi, kwa sababu hawana uhakika. Kuhusu nini? Kuhusu mahitaji yao. Na anasema kwa nini hawana uhakika? Anasema ni kwa sababu hawamjui Mungu. Wangekuwa wanamjua Mungu wasingekuwa na wasiwasi. Sasa mimi naamini kabisa wewe unanisikiliza unamjua Mungu. Isipokuwa tu ibilisi amekurubuni akakudanganya, na kwa maana hiyo amesababisha wasiwasi umeingia katika maisha yako, na kwa maana hiyo huna uhakika. Sasa angalia kule kwenye Mathayo 6:33 alikuwa amesema, bali ninyi utafuteni kwa shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo hivyo vitu mnavyovihitaji mtapewa kwa ziada. Kwa maneno mengine nini? Akisema kitu umepewa kwa ziada, maana yake ni kwamba sio nini? Sio kipaumbele. Sijui kama unanielewa. Kwamba inawezekana ni cha muhimu lakini sio kilichokupeleka mahali pale. Okay, nikupe mfano huu. Unaweza ukawa umekuja nyumbani kwangu kwa sababu unataka kuja kuazima shoka, ama unataka kuazima jembe kwa ajili ya kwenda kulimia, ama umekuja unataka kuazima labda baiskeli, ama unakuja kuazima pikipiki kwa sababu unataka kwenda kijiji kinachofuata. Kwa hiyo kilichokuleta kwangu ni pikipiki, kwa sababu unajua nina pikipiki na nina uwezo wa kuazima hiyo pikipiki ukaenda safari yako. Lakini unapofika nyumbani kwangu ukafika katika muda ambao ukakuta kwamba ndio tunapakua chakula ama chakula kimekwisha kuiva. Kwa hiyo nikakwambia hapana, kabla ya kuchukua pikipiki na kwenda safari yako, kaa kwanza ule. Kwa hiyo tunakuletea chakula, labda nimepika na chai, kwa hiyo chakula na chai ili uweze kuteremshia. Labda tumepika kande siku hiyo, kwa hiyo kande na chai vinaenda vizuri, au sio rafiki? Kwa hiyo nakwambia kula kande kwanza na chai ndio uende. Sasa kipaumbele chako ilikuwa ni kupata pikipiki. Chakula nilichokupa kwa maana ya makande pamoja na chai, hiyo ni ziada. Sijui kama unaona. Si chakula ni muhimu kwa ajili ya nguvu yako, ustawi wako, afya yako. Kwa hiyo hatusemi kwamba sio muhimu, ni muhimu, lakini chakula hicho ulichokipata ni ziada. Kwa hiyo Mungu anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu pamoja na matakwa yake, alafu mahitaji yenu yanakuja kama ziada. Kwa hiyo maana yake nini?
Kipaumbele changu mimi ama kipaumbele chako wewe ilikuwa ni pikipiki, ili upate usafiri uende kijiji kinachofuata. Chakula kikaja kama ziada. Tunakwenda sawa sawa? Sasa mpaka mimi na wewe tutakapofika mahali tufanye maamuzi kwamba ufalme wa Mungu ndio kipaumbele na wala sio vitu, then tutaanza kuona matokeo ambayo Bwana Yesu alikuwa anayazungumza. Tutaanza kuona jinsi ambavyo ufalme wa Mungu utakuwa ukituhudumia katika maeneo yote. Si ngoja nikwambie kitu, kwenye mtizamo wa Mungu, hiyo fedha ambayo wewe unaitegemea, yeye anaweka ni sehemu ya vitu. Si kwake fedha ni kitu. Na kwa maana hiyo, kama nataka kununua, labda nataka kununua ng'ombe, chukulia nataka kununua ng'ombe wa maziwa, na kwa maana hiyo nasema nahitaji ng'ombe wa maziwa ili nianze ufugaji. Naenda naulizia bei, naambia labda ng'ombe wa maziwa safi anayetoa maziwa vizuri kabisa, ng'ombe wa kisasa Friesian, nitampata labda kwa shilingi 700,000. Kwa hiyo nina mawili, aidha nitafute shilingi 700,000, alafu nikipata 700,000 niende nikamnunua huyo ng'ombe. Hiyo ni njia mojawapo ndio ambayo watu wote wa duniani wanaitumia. Lakini vipi mimi ambaye niko ndani ya ufalme wa Mungu, nataka ng'ombe wa maziwa, nimeambiwa ni shilingi 700,000, nafanyaje? Bwana Yesu anasema kwamba nina uwezo wa kutegemea ufalme wa Mungu nikampata huyo ng'ombe. Kivipi? Kwamba nitakapochukua maamuzi ya kuachilia imani yangu katika ufalme wa Mungu, maana yake ni mawili: ama Mungu atanipa shilingi 700,000 nikamnunua huyo ng'ombe, ama Mungu kupitia ufalme wake atasababisha nipewe ng'ombe huyo bila kutoa hela yoyote. Kwa maana ya kwamba mtu atakuja atasema, ndugu, nina ng'ombe labda wa maziwa na kwangu wamezidi, nataka kupunguza, nikikupatia vipi itakusaidia? Si ananipa kama zawadi. Ama wakati mwingine inaweza ikawa ni combination. Nikakutana na mtu akasema, sikiliza, najua unataka ng'ombe wa maziwa na kwa kweli sijui kwa nini, lakini nimeamua tunamuuza shilingi 700,000, lakini ngoja nipe shilingi 300,000. Kwa hiyo ukampata ng'ombe wa 700,000 kwa shilingi. Ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu unafanya kazi. Kwa hiyo unapotegemea ufalme wa Mungu, kuna wakati mwingine utapewa fedha ya kununua hicho kitu, kuna wakati mwingine utapewa hicho kitu moja kwa moja. Sasa wewe unapenda ipi rafiki? Na kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi wameamua kutegemea fedha kuliko kutegemea ufalme wa Mungu. Sasa twende nikakuonyesha sehemu moja. Twende kwenye Marko. Marko mlango wa 10. Marko mlango wa 10, alafu tutasoma mstari ule wa kuna story ya huyu kijana aliyekuwa tajiri ambao Bwana Yesu alimfuata. Bwana Yesu akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Alafu akamwambia, kauze kila kitu wagawe maskini kisha uje unifuate. Alafu kijana akaondoka kwa huzuni. Mstari wa 23, Marko 10:23. Yesu akatazama kote kote akamwambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Shida kwa wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa neno kuingia maana yake nini? Neno kuingia maana yake ni kushiriki. Neno kuingia maana yake ni kushiriki. Kwa hiyo anasema kama nategemea fedha siwezi kutegemea ufalme wa Mungu, na kama sitegemei ufalme wa Mungu siwezi kushiriki maisha ambayo ufalme wa Mungu inaweza kuyatoa. Kwa hiyo nina uhuru, aidha nitegemee fedha na kwa hiyo nitashiriki maisha yanayotokana na fedha, ama nitegemee ufalme wa Mungu na hivyo nitashiriki maisha yanayotokana na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwangu. Sasa nitakwambia kitu kimoja. Binafsi napenda kutegemea ufalme wa Mungu zaidi kuliko kutegemea fedha. Maana kuna vitu ambavyo nimevipata katika maisha yangu ambavyo kwa fedha nisingeweza kupata. Na kwa maana ninapotegemea ufalme wa Mungu inanipa uhuru kwamba ama naweza nikapewa fedha ya kununua hicho kitu ninachokitaka, ama nikapewa hicho kitu moja kwa moja bila kutoa fedha yoyote, ama ikawa combination, ikawa mchanganyiko, fedha ikatumika kidogo na hicho kitu nikakipata. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo lazima mimi na wewe tujifunze. Amesema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine, na matakwa yake, na hayo mengine, hivyo vitu mtapewa kwa ziada. Kwa hivyo vitu vinakuja kwa ziada. Kwa hiyo ndicho ambacho nataka tuzungumze leo hii na kesho na kesho kutwa. Sasa Inawezekana unanisikiliza unasema, sasa mwalimu, mimi nimekuwa nikitegemea fedha kupata vitu. Yes, kwa hiyo mimi ninachokuambia switch. Lazima ufanye maamuzi ya kuswitch, ya kuhama system. Lazima ufanye maamuzi ya kuanza kutegemea ufalme wa Mungu. Uanze kushiriki katika maisha ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uanze kukuhudumia. Sasa watu wengi tukizungumza ufalme wa Mungu wanadhania neno tu ufalme wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Twende kwenye Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 alafu mstari ule wa 19. Zaburi ya 103 mstari wa 19. Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema hivi: Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Kwa hiyo ninapoamua kutegemea ufalme wa Mungu, ninapoachilia imani yangu katika ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba nategemea ufalme ambao unatawala vitu vyote. Kama ufalme huu unatawala vitu vyote, maana yake ni kwamba sio tu kwamba unatawala binadamu, lakini unatawala na uumbaji wote. Kwa hiyo ina maana kama nimetia oda yangu katika ufalme wa Mungu, hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia hicho kitu kunijia. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu una mamlaka juu ya vitu vyote. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo umejaribu kulipata, umekuwa ukilitafuta ukalikosa, ukashindwa kulipata, kwa nini usifanye maamuzi ya kuachilia imani yako na kutegemea ufalme wa Mungu? Si, kuna sehemu nyingine huwezi kupata kwa sababu labda unataka nafasi ya kazi. Unataka nafasi ya kazi wapi? Labda tuchukulie kwenye benki. Lakini shida ni kwamba hawa wanaofanya interview, mwenyekiti wa hiyo panel ya kufanya interview, ya kufanya usahili, yeye mwenyewe anataka mtoto wa mjomba wake aingie. Kwa hiyo hata kama ungekuwa umefaulu kiasi gani, bado atamuingiza mtoto wa mjomba wake tu. Lakini kama utakuwa umepeleka request yako, maombi yako umeyapeleka katika ufalme wa Mungu kwanza, na ufalme wa Mungu ukasema tiki, utakapopeleka barua yako ya maombi kwa hii benki, huyu meneja hata kama anataka kukataa hawezi. Maana yake ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote, unambana. Then anafanya nini? Anafanya maamuzi ya kupatia kazi. Na ukienda anakuambia nimekuchagua, lakini sijui kwa nini nimekuchagua. Ulikuwa hustahili kuwa katika hii benki, lakini kwa namna nisiyoelewa tu nimekuchagua, kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo unategemea kipi? Unategemea ufalme wa Mungu, na Biblia inasema ufalme wa Mungu hautikisiki. Kwa hiyo kipaumbele chako ni nini? Inapofika kwenye mahitaji, unawaza nini? Unawaza kukimbilia kwenye ufalme wa Mungu kwanza, ama unawaza kwenda kutafuta hela? Si ufalme wa Mungu ambao unatawala vitu vyote uko hapa duniani kukuhudumia wewe. Ndicho ambacho Bwana Yesu anasema. Anasema watu wanaohangaika, wanaokuwa na wasiwasi kuhusu watakula nini, watakunywa nini, watavaa nini, watapataje hela ya kununua shamba, hela ya kulipa ada ya watoto, hela ya kulipa kodi ya nyumba. Anasema hao ni watu wasiomjua Mungu. Anasema lakini wewe unayemjua Mungu, kipaumbele chako nini? Ulitakiwa ukiwa na hitaji, wazo la kwanza linalokuja katika ufahamu wako ni ufalme wa Mungu, kwamba jambo hili ufalme wa Mungu una uwezo wa kunipatia. Kwa hiyo nitakapotegemea ufalme wa Mungu kwanza, then hichi kitu kitakuja kama ziada. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako rafiki. Kumbuka leo ni siku yetu ya kwanza. Kwa hiyo kama una hitaji lako, tega sikio. Matoleo ya siku hizi tano tunayafanya kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu. Kumbuka ufalme wa Mungu kwanza. Nataka uyatoe, uachilie imani ya kuvushe kwamba 2020 unavyoanza uanze tofauti. Uanze ukiwa unategemea ufalme wa Mungu, sio ukiwa unategemea fedha. Kumbuka unapotegemea ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu unafanya nini? Una uwezo wa kukuletea fedha, una uwezo wa kukuletea kitu unachokitaka, ama una uwezo wa kufanya vyote, kakuletea fedha na kakuletea na kitu. Kwa hiyo ndo mambo ambayo tunataka tuzungumze. Lakini cha kwanza nachotaka ufanye, fanya maamuzi kwamba kuanzia sasa unafanya maamuzi, unapoingia 2020 utakuwa ukitegemea ufalme wa Mungu. Usiwe kama yule kijana tajiri alikuwa akitegemea fedha. Kuwa mtu ambaye anategemea ufalme. Ufalme ambao unaweza kukupa kitu unachokihitaji, lakini pia unaweza kukupa fedha. Na kwa maana ukifanya hivyo unakuwa una uhuru mpana na unakuwa umempa Mungu wigo mpana wa kuweza kukuhudumia. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ufalme wa Mungu kufanya kazi kwa niaba yako ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama ungependa kufanya hivyo, basi fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao, alikufa msalabani ili azichukue dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu.
Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, nakupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo. Popote pale ulipo rafiki, ni